Mimi nakwambia machaji na manyonyo since pale Kakamega ni mwecheche. Kwanza unajua Sifuna akutumia ile route ya Kisumu kwa airport. Jua alijua huko hivyo manze watafungiwa njia. Eh? Nasikia aliingia Mbukinya mtu wangu, aliingia Mbukinya hadi Kakamega jo. Jopo alijua gawa hapo hawezi jua nini route jo. Orengo nasikia nini alipitia choche fulani tuktuk. Wakaingia hizo area. Eh? Ai, ilikuwa ni kiukabanyola. Wewe unasema nini? Sasa unajua nini Manjege wakatupatia gas kwa mkutano. Wakasema manze wamesimama ground. Hakuna mahali tunaenda. Raundi hii tear gas tuna unajua watu wa Kakamega ile nini bangi wanavutanga wewe. Sasa tear gas ndio kitu inawashtua. Wamesimama ground. Wacha hiyo tear gas ingie kwa manini kwa mapafu jo. Alafu wanaitolea kwa masikio. Mimi nakwambia ni mbaya jo. Unaambia mlisema tutafika Kakamega, hapa ni wapi jo? Eh? Mimi nakwambia sasa since za siasa hizi ni noma wewe. Na sijui Sifuna anaendelea kukua tu nini popular tu. Nyewe ODM ilifanya fiti kuchuja huyu jamaa. Saa zingine wacha nikwambie kwa maisha, lazima watu wakuchuje ama nini society ikukatae ndio sasa shughuli zako ikuwe mwecheche. Nakwambia usitake jua.
Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee, hakuna siku leo hatutoroki. Zima hiyo kitu kama bangi, zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana murudi, murudi, murudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Piga ingine, piga ingine kama uko nayo. Kuna ambayo, piga ingine huko. Haya, tukae chini, tukae chini viongozi, tukae chini, tukae chini, tukae chini tafadhali, tukae chini, tukae chini, tukae chini viongozi. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka niwaambie, tafadhali kaeni chini viongozi, hakuna mtu anaharibu hii mkutano, haitawezekana leo. Kaeni chini tafadhali viongozi, naomba, naomba tukae chini. Kakamega oye! Kakamega oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Nataka viongozi ambao wamefika hapa, vijana, leo hatutupii polisi yoyote mawe. Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea. Haitawezekana leo, tafadhali, haitawezekana leo. Msitupie polisi yoyote mawe. Niko nyumbani, siko nyumbani. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie, nyinyi ni kina nani? Walisema hatuingii hapa, wametutisha mpaka wanatufuata, wanatuandama kama wanyama. Nataka niseme mambo mawili. Kule Kitengela waliua ndugu yetu mmoja miaka 28 anaitwa Vincent. Nataka DJ, kwa heshima ya huyo kijana anaitwa Vincent, tutachapa stanza moja ya wimbo wa taifa. Naomba nipatiwe bendera yangu, naomba nipatiwe bendera yangu. DJ, DJ, nataka sisi sote kwa heshima ya huyo shujaa anaitwa Vincent tupige stanza moja ya Kiswahili kwa wimbo wa taifa wa Kenya. Twende kazi.
Twende kazi. Asante sana, asante sana. Mimi nitasema kitu moja peke yake. Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa.
Haya, haya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Bas, vijana we, ona venye wameumiza huyu kijana wetu, msikimbie, msikimbie, wacha peleke hospitali, wacha peleke hospitali, wacha peleke kwa gari hospitali haraka haraka. Wacha usimpige hata kama ako na shida, ampeleke tu hospitali. Ametuletea shida, lakini mpeleke hospitali. Leta hapa juu, leta hapa juu. Haya, mpeleke hospitali, mpeleke, wacha mwache, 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 mwache. Ni sawa, ni sawa, sasa imeisha. Vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala, vijana ria.
Ruka! Ruka! Wapi kelele kwa Sifuna? Weka mikono! Weka! Sisi. Wapi? Ayo. Manu, I need some water. Manu, I need some water, Manu. You. Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani, na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmemtuma Ruto. Ruto, tafadhali wacheni fujo. Hii mkutano haikwishi bwana, leo watatuua tukiwa hapa Malemba.
Boda boda, makofi kwenyu. Boda boda, makofi kwenyu. Leo mmekula vizuri. Boda boda wamekula hiyo pesa, wakawekea mafuta kwa pikipiki na wakachoma hizo reflector.
Mulembe muno.
Anthony Kibagendi, Anthony Kibagendi, MP mwenyewe, one term. Sisi tuko one term na tuko Linda Wananchi.
Alafu watulete tear gas original, watulete tear gas original.
Tuko one term na tuko Linda Wananchi.
Hii ni bonoko.
Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana, sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga, wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani, na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmemtuma Ruto. Ruto, tafadhali wacheni fujo. Hii mkutano haikwishi bwana, leo watatuua tukiwa hapa Malemba. Kwa hivyo nataka nimkamilishe nikisema sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho.
La mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi. Kwa sababu amesema Ruto one term, yule spika Weta anamuandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge. Ati ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Shame on you. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka nimkaribishe seneta wa Kisii. Seneta wa Kisii. Tuko na seneta mmoja peke yake, Mheshimiwa Richard Onyonka, alafu tuite Babu.
Asante baba, asante baba. Yaani uko mbinguni lakini unapanga mambo yako venye nafaa. Yaani ground imekubali ni Linda Mwananchi. Baba Raila Amolo Odinga, umetupia ulinzi, umetuma malaika zako baba, wametulinda tukafika Kakamega. Tuko ndani ya Kakamega na kijana wetu Babu Owino, Edwin Sifuna, Orengo, Amisi, na tunasema ni one time baba. One time baba. One time baba Raila Amolo Odinga penye huko. Najua umefurahi leo. Leo umefurahi. Tunaenda Nyanza baba. Utatupea ulinzi. Hao watu wa tutamu wamekimbia.
Asante sana, tafadhali tusonge nyuma ili waheshimiwa waweze kupatia taifa heshima kwa kusimama kwa wimbo wa taifa.
Siku rahisi. Tumefika Kakamega. Tumefika, si hatuuziwi uoga. Si hatuuziwi uoga.
Kakamega oye!
Simkuje one time.
Watu watoke kwa stage kwanza.
One time.
Watu wote watoke kwa stage.
Tumeleta Sifuna, tumefikisha. Amefika nyumbani salama salimini.
Watu wote watoke kwa stage.
Ako home.
Wapi nduru ya Sifuna?
Ako home.
Watu wote watoke kwa stage.
Sifuna. Ako home. Sifuna is home.
Wapi nduru ya Babu Owino?
Sifuna ako home.
Watu wote watoke kwa stage.
My lord, I wonder. Eh?
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba.
Hotter than the rest.